Siwezi kuogopa kitu chochote kwa sababu najua hawa ni kama ni watani zangu tu. Na hii unajua tumetofautiana kabisa. Kuna wengine wamepanda ndege, wengine wanapanda gari, kwa ni swala la kawaida tu.
Unataka kumaanisha nini kwamba Simba wanapanda ndege kwenda kuifuata Berkane?
Marekani. Ndio maana yake watu wameenda Morocco shehe. Hapa sasa waliobakia ni kwenda Tanga. Sasa uone kama kuna tofauti kabisa hapa.
Tunaenda kuifuata kombe pia kule.
Kule kawaida baba. Kule. Kule kawaida.
Sawa, una neno gani kwa watani wako wa jadi wao wanakwenda Tanga bwana kulifuata ili kombe, ikiwa nyie mnakwenda zenu Morocco na tayari watu wapo Morocco sasa hizi wanaisubiria fainali ambayo inakwenda kuchezwa leo usiku hapo.
Bwana, sisi cha kukisema hawa ndugu zetu, kwanza kikubwa zaidi, hawa sisi lengo letu kwanza hii leo tunaomba tu wakapoteze kwanza, kwa sababu na wao wana mpango wa sisi, yani wao wanataka sisi tupoteze ili wafurahi. Sasa na sisi tunataka tukakaze mambo yaende vizuri, kombe lije hapa, kombe libaki hapa. Tunachohitaji kombe libaki hapa.
Yanga bado wameendelea na kauli yao ya hatuchezi, na hata ukiangalia magari ambayo wamepanda leo yote kauli au nembo ambayo wameitumia ni moja kwamba hawachezi dabi ambayo ilipaswa kucheza nyie na wao. Unaizungumziaje hii kwamba unaona kama Yanga wamekazia sana kwamba hawatocheza hii dabi?
Hii dabi itachezeka. Hii dabi itachezeka. Haya ni maneno tu, lakini mwisho wa siku inabidi ichezwe, na kama haitachezwa basi kitakuta kirungu kikubwa tu kitacho, yani wenyewe watajua heshima yake.
Neno lako kwa Simba siku ya leo, najua ipo kwenye fainali kubwa barani Afrika.
Bwana, ni ubaya ubwela, leo haina kulala. Tuko pamoja.
Shukrani.
Asante.
Wachezaji si wapo kwenye gari lao hapo. Sio kama wako wapi sijajua. Wachezaji si wapo kwenye gari lao hapo. Sio kama wako wapi sijajua. Wachezaji si wapo kwenye gari lao hapo. Sio kama wako wapi sijajua. Wachezaji si wapo kwenye gari lao hapo.